Haleluya! Pindi utakapoachana na haya mambo ambayo Bwana hayampendezi, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kile ambacho kinakutumikisha ni muda wa kukishtaki mbele za Mungu, ya kwamba Mungu, ninasogea mbele zako, ninaomba mimi, ninakuja mimi kama nilivyo mbele zako, unanijua na unajua ndani yangu na unajua kile ambacho kinanitumikisha. Yeye Mungu ni Mungu mwaminifu, kwa sababu ni Mungu aonaye yaliyo sirini mwa mwanadamu. Haleluya! Ni Mungu ambaye anapenda watu wanaotengeneza maisha yao. Mungu anafurahia, Mungu anajivunia. Na ninakushauri mchana wa leo uambatane na Kristo ili uweze kuona uzuri wake. Haleluya! Huyo mwana wa Mungu ni saa ya matengenezo. Huu muda tulionao ni muda wa jioni. Kama ni muda wa jioni, ni muda wa matengenezo, ni muda wa kubadilisha maisha yako ya kiroho. Acha kung'ang'ana na maisha ya kimwili, hayatakupeleka popote. Ng'ang'ana na maisha ya kiroho ili uweze kumuona Kristo. Hata utakapoondoka katika dunia hii, utakuwa na tumaini ya kwamba mimi nitakapoondoka lazima nifike mbinguni kwa Baba, kwa sababu tayari umeshatengeneza ndani yako, umekuwa na mahusiano na Mungu, uko vizuri na Mungu, unaongea vizuri na Mungu, unasema vizuri na Mungu, hauna bla bla, hauna maneno ya uzushi, hauna ulevi ndani yako. Unajua kuna ulevi wa aina nyingi. Wakati mwingine mtu anaweza kuona kwamba ni ulevi wa pombe, hata uongo ni ulevi, hata uzinzi ni ulevi, hata uchawi ni ulevi, kwa sababu hujatulia katika kweli ya Kristo. Yote hayo ni ubatili mbele za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama katika kweli ya Mungu ili tuweze kumuona Bwana. Haleluya. Ukikutana na maonyo, kubali kuonyoka ili muone Bwana. Ukikutana na upanga, kubali ukukate ili utengeneze muone Kristo. Ukikutana na jembe, kubali likulime ili ujitengeneze uweze kumuona Bwana. Haleluya. Huu muda tulionao ni muda wa matengenezo, wana wa Mungu, ni muda wa kujiweka tayari, ni muda wa kukaa tayari. Wewe kama utakaa kidededede, endelea kukaa hivyo, lakini mimi nasonga mbele. Haleluya. Yoshua 24:14 hadi 24.
Yoshua 24:14 hadi 24. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiwa ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii.
Kila mtu alikuwa amegeukia njia yake, lakini mtumishi wa Mungu Yoshua, tunaona ukisoma mstari anasema, yeye na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Lakini hakuona vyema, aliwaambia wale watu habari za Kristo, aliwaambia uzuri wa Bwana, akawakusanya na kusanyiko lote. Nimeona hapa, tumeona wote, kusanyiko lote likakubali, wakajua kabisa kwamba inatupasa tumtumikie huyu Mungu. Maana Yoshua yeye mwenyewe alijitenga, akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni muombaji, kumbe sio muombaji, anazuia maombi. Wakati mwingine unaweza ukaona ni mtu ambaye anatumika, kumbe hatumiki, ana lengo la kuizofisha kazi ya Bwana. Na ndio maana Yoshua mtumishi wa Mungu akasimama akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, kwa sababu alikuwa anajishuhudia ndani ya moyo Tunahitaji tuone badiliko. Kama hao watu walikubali kubadilika, walikubali kufanya matengenezo ili waambatane na Mungu wao. Mimi na wewe mchana wa leo ni muda wa matengenezo. Watumishi wa Mungu wanakuja kila mmoja kwa ujumbe wake aliotumwa na Kristo, lakini wanakuacha kama ulivyo. Haleluya kanisa. Bwana atusaidie mchana wa leo, tutambue ya kwamba sisi katika dunia hii ni wasafiri na wapitaji. Kumbuka, kuna sauti iliniambia nibadilike, kuna sauti iliniambia nitengeneze, kuna sauti iliniambia nigeuke. Tayari muda wako umeshaisha. Ndio maana nimesema ni wakati wa matengenezo. Kama hawa watu waliamua kubadilika, waliamua kutengeneza, mimi na wewe ni kitu gani ambacho kinatuzuia tusibadilike? Ni kitu gani ambacho kinatuzuia tusifanye matengenezo na Mungu wetu? Maana kwa Kristo kuna faida. Ukiambatana na Bwana, Bwana atakuheshimisha, Bwana atakuinua. Hata kama wengine walikuwa wanakudharau, lakini wewe ambatana na Kristo katika roho na kweli, ndiye atakayekuinua, atarudisha heshima yako ile ambayo ulidharauliwa, yeye atairudisha. Watakuheshimu, watakuthamini, watakuona ni bora kuliko watu wengine. Hata ushauri watahitaji kwako, kwa sababu wameiona hekima ya kimungu iko ndani yako. Hawatahangaika kwenda kwa kaka mkubwa, watarudi kwako. Tunakumbuka hata Daudi wakati wa kuchaguliwa alisahaulika, lakini Mungu alikuwa anamkumbuka. Hata wewe Mungu anakukumbuka. Watu wengi wakati mwingine watu wamekuona haufai, hauna thamani, ukoo umekutenga, lakini nikutie moyo, nikwambie habari njema mchana wa leo. Yesu anasema hajakutenga. Yesu anasema yuko pamoja na wewe. Lazima Bwana akukumbuke na lazima Bwana akuinue na waje kwako kuhitaji msaada, hata kama sio wa kifedha, mawazo utawapatia, utawashauri ushauri wa kimungu na watamuona Mungu ndani yako. Ni kwa sababu wewe umeamua kutembea na Mungu. Wana wa Mungu tunahitaji kujikana katika safari hii tuliyonayo. Haleluya. Umekubali kutembea na Kristo katika maisha yako. Umekubali kusimama kama mcha Mungu ambaye unamtegemea yeye kwenye maisha yake. Watu wengine hawamtegemei Mungu, wana njia mbadala za kutegemea, lakini nikushauri mchana wa leo, kwa njia uliyo nayo unaitegemea haitakusaidia kitu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Kristo. Yeye ndiye mwenye msaada wa kweli, yeye ndiye awezaye kukusaidia zaidi, yeye ndiye awezaye kukufariji zaidi. Hilo tunguli halitakusaidia, kitu chochote hakitakusaidia. Atakaye kusaidia ni Kristo mwenyewe. Atakushika mkono na atakwambia, mwanangu, niko pamoja na wewe, sijakuacha, endelea mbele. Lakini tunguli litanyamaza kimya, hata kama limeshindwa, halitakwambia kwamba nimeshindwa. Bwana tusaidie sana. Halitakuambia kwamba limeshindwa, litanyamaza kimya. Utaenda kwa Kalimanzira, utatoka kwa Kalimanzira, utatafuta na Usukumani kule nilikotoka, utatafuta mtu anayefunga pisi nyingi, utaenda kwake na kumwambia nahitaji hata ka usafiri kidogo, lakini huo usafiri hautakusaidia kitu. Msaada wa kweli unapatikana kwa Kristo. Msaada wa kweli anao Jehova. Kwa hiyo kinachotakiwa tuambatane na Bwana, tuachane na vyote, tumtumikie huyu Mungu, tuitii sauti yake. Tii sauti ya Bwana kile ambacho Mungu anakuambia. Haijalishi utaambiwa na mtu yeyote, lakini unatakiwa kuitii. Utakapoitii sauti ya Bwana, utaona matokeo yaliyo mazuri mbele za Mungu na utamuona Mungu akikusaidia. Haleluya. Ni muda wa kuchangamka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muda wa kuchangamka. Kama hao watu walichangamka, wakasema hapana, na sisi tunaambatana na Kristo, na sisi tunaambatana na Yesu. Hawakuangalia vyote, waligairi yote ambayo walikuwa wakiambatana nayo. Wakasema hakika mtumishi wa Mungu Joshua, tumeamini ya kwamba Mungu unayemtumikia tunaambatana pamoja naye, kwa sababu waliona Joshua hakutetereka. Na wewe ni Joshua wa leo, unatakiwa usimame katika magumu, unatakiwa uwe kielelezo.
Jiweka hadharani ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Na mwamini mwanamke. Amina. Ukisimama mwanamke utaiokoa nyumba yako. Mama, kama umeokoka kwenye familia, simama kama Joshua alivyosimama. Yeye alijiaminisha ya kwamba mimi na nyumba yangu. Mwanamke ambaye mume wako hajaokoka, kikitokea chochote cha kutenganisha na Kristo, simama mtangaze Bwana kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, ili mume wako aone mwenendo wako. Huo huo ndio utakaomvuta na kumuingiza mahali hapa. Ni kwa sababu amekuona wewe umesimama kwenye kweli. Wakati mwingine anapita kwenye wakati mgumu, lakini mwanamke unasimama kama askari wa Bwana, unamwambia Baba, nashuka mbele za Mungu, nataka nidai haki yako iliyopotea. Mwanamke, jiweke wakfu mbele za Mungu, muombee mume wako ya kwamba Bwana, kumbuka mtaji wa mume wangu, kumbuka kazi yake, kumbuka biashara yake. Jinyime na kula kwa ajili ya mume ili aweze kuona ya kwamba kumbe unampenda na unamthamini na unamjali, ili kusudi kwa mwenendo huo, kama baba hajaokoka, lazima ataingia mahali hapa, kwa sababu wewe umesalenda mbele za Kristo. Utakaposalenda mwanamke mbele za Mungu, Mungu mwenyewe atafanya kwa mume wako. Haleluya. Asikushirikishe jambo kumwambia mimi nilikuwa najua. Mimi nilikuwa najua. Hapana, wewe ulikuwa haujui. Kinachotakiwa, shiriki na mume wako taabu. Mwambie Baba, kwa hili mimi nalipeleka mbele za Mungu. Najua Jehova ndiye atakayeamua. Mwanamke unasimama kama askari, na ndipo utakapomuona Mungu akifanya kwa mume wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yoshua alikuwa mwanadamu wa tabia moja na mimi, alikuwa na mwili kama wa kwako, alikuwa na mwili kama wa kwangu, na yeye alihisi maumivu kama kuugua, aliugua, lakini alipotambua ya kwamba huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kweli, nitasimama naye. Nikwambie mchana wa leo, hata kama unapita kwenye changamoto, kama umesimama katika kweli ya Kristo, mtumikie huyo Bwana, ndiye atakayekuweka mahala pazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine kwa akili zako huwezi, lakini yupo mwenye kukuwezesha, ndiye atakayekusaidia. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu atendaye kwa kila mmoja. Mungu hajaja kutenda kwa kabila moja tu, na ndiyo maana alituumba watu wa aina tofauti tofauti. Wengine kuna wafupi kama mimi na mama Hepi, wengine kuna warefu, wengine kuna wakati, wengine kuna watu wa aina tofauti. Mimi nasema ni mfupi, lakini akitokea mwingine mfupi zaidi, nasema na huu ni uumbaji wa Bwana. Tumewekwa kama maua. Mungu anapotutazama tunapendeza. Sisi wanadamu ni maua ambao tumewekwa katika ardhi hii kwa ajili ya kuipendezesha. Unaweza ukapita mahala fulani ukasema mimi ni mrefu, lakini mwenzangu amezidi. Hajazidi, ilimpendeza Mungu amweke kwenye ile staili ili kusudi maua yaonekane vizuri.